Christ of Nazareth.
Yes.
Labo sketa shabakatose labra de ledeberekwaske dijavanto. I release an anointing upon your life in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Bwana akakufungue dakika hii.
Yes.
Mungu akakufungue dakika hii katika jina la Yesu.
Fungue.
And another thing, I see there is a spirit ambayo ilikuwa inapigana na womb yako.
Amen.
There is a spirit ambayo imekuwa ikipigana na womb yako. Like this spirit imekuwa ikitaka wewe usipate watoto. Can you hear me?
Ni ukweli. Yes, it's true for so long.
Bwana Yesu asifiwe. Now tell me about this.
Yes.
Tell me about this. Labo kata shebekwate ligrahato.
Kuna hiyo side ya left kwa tumbo yangu huwa kuna kitu inatembea na inaniuma vibaya sana. So mi situmii any sijui family planning ama kitu yoyote, hapana.
No.
But ilifikia mahali nikajiuliza, ai, kwani niko normal kweli? Mbona hata siwezi pata mtoto? Na ime take so long hadi boyfriend nilikuwa naye akaniambia, kwani inakuaje? Cause hii miaka yote alafu nikipata inatoka, napata miscarriage, vitu kama hizo, ikawa inanitatiza. Nikaomba, alafu nikaelezea my mom, akasema we omba tu. So imekuwa inanikula kichwa sana cause I tried to visit some gynos na kila different places nimeenda, wanasema hakuna shida yoyote. Juu nimeenda hadi Europe kuangaliwa na wakasema I have no problem, niko sawa. But hiyo ndio kitu inanitatiza sana, sielewi kuna nini inaendelea kwa tumbo yangu.
Umeona Yesu anakupenda na anafunua mambo.
Yes.
Sasa in the realms of the spirit we normally say chenye Mungu amefunua huwa kimetatuliwa.
Amen. Amen.
Go and give birth in Jesus.
Amen. Amen.
Give birth in Jesus' name.
Amen.
I unlock your womb and I bless it in the name of Jesus.
Amen.
Your womb is fruitful from now in Jesus' name.
Yes. In Jesus' name.
I see there is something happening. Just stretch your right hand. Just stretch.